Unahitajika ofisini kwetu kwa maelezo zaidi.
Kwani mimi nimefanya nini?
Nikikuelezea hapa yote itakuwa haina haja ya kukwambia unahitajika ofisini.
Mimi siwezi kutoka hapa bila kujua kosa langu ni nini.
Tuna vibali vyote na mamlaka ya kulinda mtaa wetu. Kwa hiyo tii sheria bila shuruti.
Hata kama mimi siwezi kutoka hapa bila kujua tatizo langu ni nini, shida yangu ni nini, kosa langu ni nini. Otherwise nendeni, nitakuja kwa muda wangu.
Unataka tutumie mabavu?
Sio mabavu, niwaambie nitakuja kwa muda wangu.
Tukitumia mabavu tutaonekana wakorofi. Tafadhali kuwa mwelewa.
Lakini lazima nijue kinachonipeleka kule ni nini. Siwezi kuja mkanikamata kamata tu eti twende twende twende. Mimi najua sheria.
Sikia mzee, wewe umeambiwa tii sheria bila shuruti. Kwa nini unaleta ubishi? Au mpaka tuanze kushikana?
Sasa huko mnafika soko zuri. Mimi najua nyinyi ni vijana. Naomba tuzungumze. Basi mapeni chochote. Tusifike huko. Kwani mfike huko na nyinyi najua ni vijana jamani. Eh?
Mishahara yetu inatutosha wewe.
Tungeenda, wewe mengine ataenda kuzungumza huko.
Sikilizeni jamani. Sikiliza.
Eh.
Mimi niwapeni chochote.
Twende bwana wewe.
Tungeenda kwanza, wewe mengine ataenda.
Naifuate. Hivi vingapi?
Vitano.
Na hivi?
Vitatu.
Narabuku. Sasa tunaweza kuondoka, maana tiba imeshakamilika.
Tete, na wiki nzima sijakuona shuleni. Na unajua Jumatano tunafanya mitihani.
Mimi nimeshafeli kabla ya kuingia kwenye chumba cha mtihani.
Acha ujinga. Au ni mawazo potofu. Mimi sitakubali ukate tamaa kizembe hivyo.
Ulitakiwa uniamshe saa 12 asubuhi, lakini wewe umekuja kuniamsha saa 7 mchana. Umechelewa. Mimi kwa sasa nina mimba na nimeshafukuzwa shule.
Nilijiona mjanja kwa wanaojua, lakini kumbe nilikuwa mpumbavu. Majuto ni mjukuu, lakini kwangu imekuwa tofauti. Majuto imekuwa ni kilio kwangu.
UPOFU WA MOYO.
Mtaalamu, kwanza asante sana kwa kunisaidia na kumsaidia mdogo wangu, maana nilikuwa nimeshapoteza matumaini tayari. Aisee, ashukuriwe sana Mungu. Kwa kazi ambayo umeifanya, sijui shilingi ngapi tulipe.
Pesa za nini? Mimi sihitaji pesa kutoka kwenu, na hata nilivyowapeleka pale kwa wakulungwa, nimewapeleka ili waweze kuwasaidia. Hizi tiba tunazifanya bure. Sisi tupo kwa ajili ya kuwasaidia nyinyi binadamu. Maganga, ina maana haujawapa utaratibu?
Utaratibu niliwaelekeza, labda huenda amejisahau tu.
Basi sawa, lakini acha niwaambie neno moja. Hii vita hapa mmeimaliza, lakini mtakavyorudi kwenye majumba yenu, vita ndo kwanza inaanza. Narabu.
Basi sawa, asante.
Mume wangu, sasa hayo mawazo ni ya nini?
Yaani nahisi kuchanganyikiwa hapa mke wangu. Nimevurugika kabisa. Hapa moja ikai wala mbili ikai. Nahisi mipango yetu yote tuliyopanga sasa tunaumbuka. Ah.
Yaani hawa watoto ndio wanakupa mawazo wewe? Hawa ni watoto wadogo sana, hata hapa hawajai, na nilishakwambia hawa dawa yao mimi ninayo.
Mke wangu. Hivyo wewe unahisi kwamba hili jambo ni dogo? Sasa mtu mwenyewe hata kama unataka kumtilia sumu, unamtilia sumu vipi? Kwa sababu humu ndani hamna chochote anachotumia, iwe maji iwe nini, chake kulala. Mimi nishaumbuka tayari hapa. Jamii inaenda kunicheka sasa hivi. Wewe. Hai, unaenda wapi? Na mbona unaondoka bila kuaga?
Yaani mume wangu huyu Happy tangu amefika kaka yake amekuwa kiburi, amekuwa jeuri, yaani anajifanya amekuwa ameota mbawa sasa hivi humu ndani.
Inatosha. Nimefanya mabaya mengi sana kupitia matakwa yenu. Sasa naombeni mniache nifuate njia iliyo sahihi kwangu.
Sasa wewe umekuwa kiburi, si ndio? Sikiliza nikwambie. Nitakuonesha na wewe wembamba kama namba moja.
Mtayajua wenyewe.
Unajua wenyewe vipi sasa? Wewe mwenyewe umesema kwamba dawa yao ni ndogo. Kwa hiyo sasa hivi unanisusia, si ndio? Ah.
Nimeshakamilisha kila kitu na naendelea kukushukuru pia kwa sapoti ambayo umeonyesha kwangu, msaada ambao umempa mdogo wangu na familia yangu kiujumla. Kuna vitu viwili ambavyo bado sijamaliza kuvifanya.
lakini tayari nimeshapata ufafanuzi wake. Jambo la kwanza ni kudili na mjomba, na mjomba tayari nimeshapata maamuzi, najua kitu gani cha kufanya. Na jambo la pili ni kusafiri, yaani mimi kuondoka kurudi kule nilikotoka, sababu kule kuna harakati zangu za kazi na ndiko ambako nakutegemea sana kimaisha. Lakini kabla sijaondoka, nilitaka niongeze zaidi shukurani kutoka kwako. Kwa hiyo kitu ambacho ninachotaka kukifanya, nataka kwanza nifunge ndoa na wewe, alafu ndo nifanye process za kuondoka. Siwezi kuondoka bila kufunga ndoa na wewe kwanza. Hii yote nataka nifanye hivi kwa sababu ya kuonyesha upendo wangu zaidi kwako, kwa sababu naamini wewe ndo mwanamke bora kwangu.
Hapana Mbwela, yaani wewe unioe mimi? Haiwezekani, sitaki.
Sizonje, mbona mazingaombwe? Sizonje.
Maganga, ni vigumu sana kwa mtoto wa kike kumwambia mwanaume kitu kama hiki, lakini moyo unavyosukuma kusema ndivyo ambavyo naufuata. Kiukweli, acha niseme hisia zangu juu yako. Nakupenda sana Maganga, tena zaidi ya sana. Nimetokea kuvutiwa na wewe, upole wako, ukarimu wako. Nakupenda Maganga. Naomba usinichukulie vibaya, bali uelewe ni hisia tu za mtu, na nuru ya moyo wangu imemulika kwako.
Epi, nimekuelewa. Nimekuelewa sana ulichokizungumza, lakini ni samahani kwa nitakachokuambia. Kikweli umechelewa. Masiku sio mengi kuanzia sasa, mimi nakwenda kuwa mume wa mtu. Nina mchumba tayari na nimeshamchumbia, na muda sio mrefu naenda kuitwa mume. Wewe ni mwanamke mzuri sana na ni hitaji la kila mwanaume mwenye kuhitaji mwanamke mwenye mapenzi ya dhati kama wewe. Sijapuuzia hisia zako na wala kusema ukweli wako hainiruhusu mimi kukuona wewe kama ni mwanamke malaya, ila sina jinsi Epi, siwezi kukubalia kwa hilo. Na naelewa jinsi gani unavyojisikia, lakini sina budi. Samahani kwa hilo, pole sana.
Wetete. Mbona umejinamia? Isitoshe unalia, una shida gani?
Mama, sikuwahi kukusikiliza pale ulivyokuwa unaongea na mimi. Niliona kama unanionea. Wanasema asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Naomba nisamehe mama.
Umeona? Umeona kama nilivyokuwa nikikuweka chini mimi na kuelimisha, kama nilikuwa nakuelimisha kwa upendo, hapo ndo umekuja kujifunza sasa. Hivi ni mara ngapi nilikuwa nakuelewesha? Ulizani vile nilivyokuwa nakiongea mimi nilikuwa nakupaka mafuta kupitia mgongo wa chupa, si ndio? Sasa ushalikoroga, kulinywa linakushinda.
Mama, nisamehe.
Umeona Tete mwanangu, kama wahenga walisema asiyefunzwa na wazazi basi atafunzwa na ulimwengu, na huu ndo ulimwengu sasa unakufunza. Mimi ni mzazi na hakuna tembo alioshindwa na mkonga wake. Hivi unadhani kama ni chuki mimi nitakuchukia mpaka lini? Utabaki kuwa mwanangu, ila tu cha kukusaidia. Mimi naomba nikutoe hofu, nishakusamehe muda mrefu sana, ila tuendelee kumwomba Mungu, tuangalie hali yako mpaka utakapojifungua. Mtoto atakapofikia hatua ya kupiga goti, basi tuangalie ni namna gani ya kufanya, kama ni kwenda kujifunza sheriani au kutafuta fani yoyote itakayoendana na elimu yako, kwa sababu nawe ulitaka uje kuishi maisha kama anaoishi mama yako.
Mama, naomba nikuahidi sitokuwa tena mtoto mtukutu kama nilivyo sasa. Sitoendelea kuwa mtoto ambaye asiyekuwa na adabu. Nitaishi vizuri na wewe mama yangu.
Dada Halima. Dada Halima. Vipi, mbona hivyo?
Kama ganga, ina maana kinachoendelea hapa nyumbani ukijui kabisa.
Kitu gani sasa?
Una haki ya kutokujua, kwa sababu sasa hivi mambo ya nyumbani hayakuhusu hata kidogo. Akili yako yote umeiwekea kwenye hiyo ndoa yako. Nimetoka mahakamani, baba amehukumiwa miaka 30 jela kwa kosa la kumtia mwanafunzi mimba.
Yaani nilijua tu hili lazima litatokea. Yaani ujana kalia mtaani, uzee anaenda kumalizia jela.
Sasa kaka, ukianza kumlaumu baba sio solution. Inatakiwa tukae chini mimi na wewe tujue namna gani tuweze kumtoa mzee mule ndani. Hebu niambie tunafanyaje sasa hili swala?
Hivyo nafikiri kuna cha kufanya hapo? Hiyo ni kesi ya jamhuri. Yaani hapo ni sawasawa mzee kaenda kumchezea Mama Samia. Kuna mtu ambaye anaweza kumgusa rais wa nchi kirahisi rahisi? Hiyo kesi anaongea na picha ya rais. Hapo hakuna cha kufanya. Kikubwa yeye avumilie miaka yake 30, kama akija mtaani akikuta wajukuu sawa. Tuachane na jambo hilo, hilo limepita. Yeye atahukumia tu miaka yake 30 huko huko jela. Vipi? Swala la sherehe umejiandaaje? Sare za vijora umeshapata?
Mungu wangu. Hivi kaka una akili kweli wewe? Yaani mimi niache kushughulikia masuala ya babangu kumtoa gerezani, nikae chini nikufikiria wewe na huyo mpumbavu mwenzio, malaya mwenzio huyo. Swala lenu la ndoa. Una akili kweli wewe? Sikia nikwambie. Tafuta mtu wa kushughulikia hilo swala lenu wewe na huyo malaya mwenzio. Sio mimi. Sasa hivi mimi nampambania babangu atoke mule ndani. Unaletea masuala ya kipuzi hapa.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi mke wangu mtarajiwa uwezo ukamuita malaya. Tutakuja tukorofishane unajua. Na kuheshimu Halima.
Alafu kitu kingine, usisi kama labda mimi kukufatafata wewe kuhusu ndoa yangu na kubembeleza sana, mimi mwenyewe nina uwezo wa kufanya kila kitu bila kukushirikisha wewe. Nakuheshimu.
Kwenda bwana wewe.
Kitu kimoja sasa. Yaani usishiriki chochote kwenye sherehe yangu.
Ndio.
Alafu utaona kama mimi nitafeli.
Mimi nadhani wema wangu umeishia hapo mjomba. Inabidi uhame hapa, uende kijijini ukaishi, kwa sababu nimekuheshimu sana mjomba, na naendelea kukuheshimu. Ili kuendelea kutengeneza udugu zaidi, usije tukawekeana chuki wala visasi. Nimeona bora utoke hapa uende kule, sababu kule ni kwetu pia, shamba la babangu, nyumba ya babangu. Kwa hiyo hata ukienda kuishi kule bado tu upo katika himaya ya dada yako, kwa sababu hapa tena ninavyohisi hatutaweza kuwa na maelewano mazuri. Mwisho wa siku nitakuja kukuvunjia heshima, alafu unipe laana.
Vitu vingine mjomba, kama tunanyanyasana. Kweli mimi leo thamani yangu kwako ni ya kuondolewa hapa kama mbwa. Tambua mimi niko hapa lakini ni kama mlezi kwako. Mjomba, mimi nikinungunika mzimu wa dada yangu utakupanda kichwani.
Mjomba, hata hivyo nimekuheshimu sana, nimekuheshimu sana kwa mambo ambayo umeyafanya. Huwezi ukawa mnyanyasaji kwa ndugu zangu, huwezi ukawa adui kwangu. Mjomba, mimi nakupa pesa ya kwenda kuanza maisha kule kijijini, na unapokwenda unaenda kukaa katika eneo la babangu mimi na mamangu mimi. Hapo nimekunyanyasa wapi?
Mjomba, mjini patamu.
Wewe si unamfuatisha huyu mkeo, unamwona ndo kila kitu, anakuingiza katika matatizo na wewe unakubali.
Kila ni wakombana samani mjomba akaisha. Ongeleka haya. Haya mambo mengine tunaongea mjomba.
Mambo gani mjomba anatakiwa
Kwa nini tusasameane yakaisha?
tusameheane nini kwa ubaya ambao unaufanya?